Mama yangu aliniambia wakati naolewa, ukiliweza tumbo la mume umemuweza mume. Ukiliweza tumbo la mume umemuweza nini? Mume. Mwanaume tumbo. Hapa tunatakiwa tujue kwamba sisi kama wanawake tunapaswa kuwa mahodari katika nini? Katika mapishi. Sio kila siku ugali na maharage, ubwabwa na maharage. Yaani nyumba haina mabadiliko ya nini? Ya chakula. Lakini hata huo ubwabwa, hata kama ndio unapikwa kila siku, basi huo unabadilika badilika basi. Sio ule ule ubwabwa wa mafuta tu kila siku. Kila siku iendayo kwa Mungu. Sijui kama huku Katavi kuna nazi. Basi angalau siku nyingine muwapikie wali wa nini? Wa nazi. Mchuzi wa nazi. Angalau mwanaume awe anabadilishiwa badilishiwa chakula. Mimi siku zote huwa nasema hakuna uhusiano wa kupika vizuri na utajiri. Kupika vizuri ni ubunifu. Hakuna uhusiano na utajiri. Gharama unayoweza kuitumia kupika wali na maharage, gharama hiyo hiyo unaweza kuitumia kupika chapati na maharage, ikawa tayari umeshabadilisha chakula. Gharama hiyo hiyo unaweza kutumia kupika maandazi ya kuoka, sio ya mafuta, na maharage, ukawa tayari ushabadilisha nini? Ushabadilisha chakula. Tuwe wabunifu, tuwabadilishie waume zetu chakula. Lakini katika chakula hapa, ukiacha kupika, kuwaandalia waume. Kuandalia nini? Waume. Jamani, mume hatengewi chakula kwenye sahani ya plastiki. Ni mwiko huo, sisi kwetu tunaita usungo. Maanake wewe hujafanya nini? Hujafundwa. Unakuta wanawake sahani nzuri zinakaa kupendezesha kabati, alafu sahani za hovyo hovyo ndo anaekewa mume. Jamani, mume is a king of a family, ndiyo mfalme wa nyumba, na wewe ndiyo malkia wake. Unatakiwa kumtreat kama king. Mwanaume anapelekewa chakula ndani ya tray au sinia, imepangiliwa vizuri, kila kitu kiko pale, na sabuni ya kunawia mikono imewekwa, na kitambaa cha kufutia mikono anapomaliza kula. Sio unamwekea mwanaume sahani inaenda peke yake, bakuli inaenda peke yake, maji ya kunawa peke yake, kila kitu peke yake. Ah, jamani, ndo mfalme anafanyiwa hivyo kweli? Tuwapeni waume zetu treatment ya uhakika. Nataka niwaulizeni kina mama wa Katavi, wangapi ndani ya vyumba vyenu mna tray za bwana? Wanyooshe mikono juu. Ndani ya chumba chake, sio ipo kabatini, iko wapi? Chumbani. Tray maalum ya bwana. Tray ya bwana ina vitu vichache tu, lakini itakuwa ikae wapi? Chumbani. Inakuwa tray yenyewe ina chupa ya chai thermos nzuri, ina vikombe hivi viwili tu vya bibi na bwana, ina kisahani kizuri, ina kidude cha sukari kikiwa na sukari yake ndani, ina kikopo cha kahawa na kikopo cha viungo vya chai. Kuna glasi pale mbili za kunywea maji au kunywea juisi. Hiyo ndo tray ya nini? Tray ya bwana. Na hiyo tray inatakiwa ikae chumbani, na hiyo chupa muda wote iwe na maji.
Bwana akisema nataka kahawa, sio mpaka uende jikoni. Fasta umemtilia, yuko chumbani amepumzika, anasoma gazeti, anaangalia TV huku anaburudika. Wanawake tunapaswa tuwe wabunifu ili waume zetu watulizane. Kwa hiyo tupike na tuwaandalie waume zetu vizuri. Lakini jambo la saba ni upendo kwa ndugu wa mume na kuishi vizuri na ndugu wa mume. Mara zote mimi huwa nawaambia mabinti wanapokuwa wanaolewa, ukitaka mapenzi ya mume wako mpende mama yake. Ukitaka mapenzi ya mume mpende mama yake. Jamani, tuwe na upendo na mama wakwe, tuwe na upendo na mawifi zetu, tuwe na upendo na mashemeji zetu, tujue wale ni ndugu wa waume zetu. Lakini jambo la nane ni usafi. Jamani, mwanamke mazingira, na uchafu ni sumu ya mapenzi na ni sumu ya ndoa. Kwa hiyo wanawake tunatakiwa kuwa wasafi kupita kiasi. Usafi wa kwanza ni usafi wa nyumba zetu. Usafi wa pili ni usafi wa waume zetu. Usafi wa tatu ni usafi wa sisi wenyewe. Jamani, mwanaume akitoka nje akaonekana mchafu, mchafu si yeye, mchafu ni wewe uliyekubali mumeo atoke nje akiwa mchafu. Tukimwona mumeo mchafu, tunasema mume huyu kakosa mke, mke hamwangalii mume wake vizuri. Lakini tukija nyumbani tukakuta nyumba yako chafu, hata kama una ma house girl, hatutosema house girl ndio mchafu. Mchafu ni wewe. Katika swala zima la usafi wa nyumba, mi naomba niwaongeze jambo tu, najua mnajua. Nyumba ya mwanamke wa Kiislamu kwa uchache inatakiwa kuwa na mafagio matano. Wenye mafagio matano ndani ya nyumba zao naomba wanyooshe mikono. Matano. Wako wanne tu humu ndani. Mafagio matano jamani. Fagio la kwanza ni fagio la chumbani. Ni mwiko, fagio linalofagilia chumba cha wanandoa kutoka nje. Fagio la chumbani inatakiwa libakie wapi? Chumbani. Fagio la pili ni fagio la jikoni. Fagio la jikoni linatakiwa libakie wapi? Jikoni. Fagio la tatu ni fagio la chooni. Fagio la chooni halitakiwi kutoka wapi? Chooni. Kwa uchache, nyumba ya mwanamke wa Kiislamu iwe na mafagio matano.